Hii za mengi tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni mwanamke.
Ambaye maumbile yake
Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri. Kuna bango limeandikwa mwana mageuzi mahiri, ambao mimi nimesahau kuiweka hapa, na mtu asiye na makuu na mtumishi wa wote. Kwa takriban miaka 6 ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliongoza taifa hili, alijikita kwenye kujenga uchumi wa ndani unaotegemea mapato ya ndani, kusimamia rasilimali za taifa zifaidishe wananchi na kuziba mianya ya rushwa na upotevu wa mapato. Alijikita pia kufufua na kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Azma ya Rais Magufuli ilikuwa ni kujenga Tanzania ya viwanda ambayo aliamini kuwa bila ya kuwa na miundombinu wezeshi na ya kimkakati, Tanzania ya viwanda ingebaki kuwa ndoto. Lakini mbali na utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati, aliazimia kwa vitendo kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu na maji. Maamuzi yake haya magumu na mazito yalifanya watu wampe jina la buldoza ama chuma, kwa maana hakuyumbishwa wala kutetereshwa na maneno ya watu. Ni jambo la nadra sana kwa maisha ya mwanadamu, ila inatupa faraja kuwa ameondoka akiwa anajua ni kwa namna gani Watanzania tulithamini na kuenzi mchango wake. Na Mungu alimjalia karama ya kujua kwamba tutamkumbuka kwa yote aliyoifanyia nchi hii, maana yeye mwenyewe aliwahi kusema katika moja ya hotuba zake kwamba siku nikifariki mtanikumbuka. Na kweli leo na milele tutamkumbuka. Alikuwa sahihi sana, tunamkumbuka sana. Wengi mmeandika na kumweleza kwa kadri mlivyojua, ili mradi kila mmoja anaomboleza kwa namna yake. Kweli Rais Magufuli tunakukumbuka sana, na vizazi kwa vizazi vitasimulia habari zako nzuri. Ndugu zangu, naomba mniruhusu na mimi binafsi japo kwa ufupi nimweleze hayati Rais Magufuli kama waziri mwenzangu kwanza, kiongozi wangu, mwalimu na mlezi wangu. Nilipata fursa ya kumjua Rais Magufuli nilipohudumu kama waziri wa Muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilihusudu utendaji wake wa namna alikuwa ni mfuatiliaji na msimamizi mzuri wa wizara yake ya ujenzi na hata alipokuwa uvuvi.
Alibeba jukumu hili kwa uzito uliostahili, na mara nyingi nilivutiwa na namna alivyotoa na kuwasilisha michango yake bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Niliona dhamira ya mtu anayependa kazi yake. Alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina, urefu na fedha zilizotumika kuzijenga. Lakini kama mtakumbuka, Rais Magufuli alitupa pia hadi idadi ya samaki walioko ndani ya bahari ya Tanzania. Rais Magufuli hakuogopa kutetea kile alichokiamini kuwa ni sahihi kwa maslahi ya taifa, hata kama kingehatarisha nafasi yake. Maisha yangu siwezi kusahau mchango wa Mheshimiwa Rais Magufuli katika maisha yangu ya kisiasa. Daima nitamshukuru kwa imani kubwa kwangu na kwa wanawake wa Tanzania. Tukiandika historia ya usawa au uwiano wa kijinsia kwenye nyanja za siasa nchini, lazima Magufuli jina lake litakuwepo. Kupitia yeye, Tanzania ilipata mwanamke wa kwanza makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafarijika kwa alinipa fursa ya kunionyesha uwezo wangu na kuwa wanawake tunaweza tukijengewa mazingira ya kufanya kazi kisawasawa. Inanipa faraja kuwa kwa takriban miaka 6 nilihudumu kama msaidizi wake wa kwanza na wa karibu. Kwa wengi, Rais Magufuli alionekana ni a no nonsense person. Ila kwa upande mwingine, Rais Magufuli alikuwa ni mcheshi na aliyependa utani sana. Mara nyingi kazi zikimpungukia huwa anatupigia wasaidizi wake, na anapokupigia na kuuliza mumeo yuko hapo au mkeo yuko hapo, nipe niongee naye. Na alikuwa anafanya utani mwingi sana. Hilo nalo lilitusogeza karibu zaidi na yeye na tukaweza kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kwa tuliofanya naye kazi, tunafahamu kuwa kwake masaa 24 hayakumtosha na hakuwa na usiku wala mchana. Tulizoea kupigiwa simu na kupewa maelekezo muda wowote, hata iwe usiku wa manane. Bidii yake ilikuwa mithili ya mchwa. Alipenda kuyaona matokeo, na matokeo ndiyo jibu pekee alilokuwa tayari kusikia kutoka kwetu.